Na nikupeleke moja kwa moja nikufahamishe hali ya kibiashara humu nchini ambapo maelfu ya wenye hisa wa kampuni kubwa zaidi ya mawasiliano katika kanda ya Afrika Mashariki, Safaricom, wameweza kukusanyika katika ukumbi huu wa Bomas of Kenya ili kupata kufahamishwa tu mambo kadha wa kadha muhimu kuhusu hali ya kifedha na uongozi na vile vile uongozi wa kampuni hii ambayo ndio kampuni yenye faida kubwa zaidi katika taifa la Kenya. Na miongoni mwa mambo tu yale ambayo yapo kwenye ajenda siku ya leo ni mgao ule wa shilingi 1 na senti 87 uliotangazwa mwanzo wa mwaka huu, ambapo ni mgao wa shilingi 1 na senti 87 kwa kila hisa ambayo inatarajiwa kwamba wenye hisa katika kampuni hii wataweza kulipwa mnamo mwezi wa Novemba mwaka huu. Vile vile kutakuwa na mazungumzo tu kuhusu uteuzi wa labda wanachama wa bodi wa kampuni hii, wale ambao kandarasi yao itakuwa imefika kikomo. Inakumbukwa kwamba mwenyekiti wa kampuni hii Bwana Nicholas Ng'ang'a ameweza kuhudumu kwa miaka mingi sana katika ama kusimamia kampuni hii, na vile vile maswali ambayo wenye hisa wengi ama wananchi wa Kenya wanajiuliza ni iwapo ataweza kuhudumu kama mwenyekiti wa kampuni hii. Lakini cha muhimu kabisa, mwenzangu Dan Mule, siku ya leo ni tunatarajia kwamba mkutano huu mkuu ama maarufu kama Annual General Meeting utaweza kutoa mwelekeo kuhusu uongozi wa kampuni hii. Itakumbukwa kwamba aliyekuwa afisa mkuu mtendaji wa kampuni hii aliyehudumu kwa takriban miaka kama 8 hivi, Bob Collymore aliweza kufariki mnamo Julai mosi mwaka huu, na aliyekuwa afisa mkuu mtendaji wa zamani Michael Joseph amekuwa akihudumu katika ile acting capacity ama kaimu, na inatarajiwa kwa mkutano huu utakapokamilika mwendo wa saa 7 hivi, inatarajiwa kwamba mwenyekiti wa bodi ama bodi ya kampuni hii itaweza kutoa mwelekeo mpya iwapo Michael Joseph ataendelea kuhudumu kama mwenyekiti, kama afisa mkuu mtendaji wa kampuni hii, ama wataweza kutangaza afisa mkuu mtendaji wa kampuni hii ya Safaricom. Na Dan Mule, itakumbuka kwamba ikiwa kampuni kubwa yenye faida sana hapa Kenya, Kenya nzima inaweza kutizama kuona ni nani atakayepewa uongozi wa kampuni hii. Mwaka jana, mwaka wa kifedha wa 2018, kampuni iliweza kupata mauzo ya takriban bilioni 240 na vile vile ikiweza kusajili faida ya shilingi bilioni 63.4, kumaanisha kwamba ni kampuni yenye faida kubwa zaidi katika nchi ya Kenya na katika kanda ya Afrika Mashariki. Kwa hivyo ni kampuni ambayo inatazamwa sana kwa uzito na wawekezaji wa kutoka dunia nzima ama kanda ya Afrika Mashariki. Mule.